Bwana Mtume Muhammad katupa mambo manne mepesi kweli kweli, kama tutayafanyia kazi kwa ikhlasi, basi pepo ya Allah itakuwa ni mali yetu. Ni hadithi ambayo Sheikhuna al-Jalil Nasiruddin Muhammad al-Albani ameipitisha katika kitabu chake cha Sahihul Jami'. Ni hadithi nambari 7865. Walidhalika anacho kitabu kinachoitwa As-Silsilatu Sahiha, nacho ndani ya hicho kitabu ameipitisha hadithi hii kwa nambari 569. Al-Imam An-Nawawi katika kitabu chake Riyadu Salihin ameipitisha naye kwenye ukurasa wa 247 hadithi nambari 853, hadithi ya Abu Yusuf Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu wa ardah. Bwana huyu ni mmoja kati ya wanafunzi waliosoma katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad. Abdullah ibn Salam kana yahudiyan min Bani Qainuqa, alikuwa ni Myahudi wa kabila la Banu Qainuqa. Pale Madina kulikuweko na kabila tatu za Kiyahudi ziliweka maskani yake kwa muda usiokuwa mfupi, hata kabla Bwana Mtume Muhammad hajakanyaga katika ardhi ile. Kulikuwa na kabila la Bani Quraidha, kulikuwa na kabila la Banu Nadhir, kulikuwa na kabila la Banu Qainuqa. Na unaweza ukajiuliza kwa nini watu wa Madina walikuwa wepesi mno kukubali da'wa ya Mtume Muhammad kuliko watu wa Makka? Utagundua ya kuwa watu wa Madina waliishi na Mayahudi na walikuwa tayari wameshaelezwa ya kwamba imeandikwa katika Taurati ya kuwa ulimwengu unamsubiri mtume wa mwisho ambaye ni Bwana Mtume Muhammad. Na ndio maana Bwana Mtume alipomtuma Mus'ab ibn Umair mara ya kwanza pale Madina kupeleka da'wa, da'wa yake ilikuwa nyepesi mno, akupata usumbufu na da'wa yake walipokea kwa kasi kweli kweli. Huyu bwana Abdullah ibn Salam ni mmoja kati ya Mayahudi walikuwa wanaishi pale Madina. Anaeleza mwenyewe, anasema mwaka ule wa kwanza ambao Bwana Mtume Muhammad aliingia Madina, watu walitoka na shangwe na furaha na vigeregere kwenda kumpokea Bwana Mtume. Al-Imamu Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lami Nubala alimsifu bwana huyu anayetunukulia maneno haya, akasema na al-Imamu al-Habr al-mashhudu lahu bil-janna halifu al-ansari min hawasi ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Salam alikuwa ni imamu mjuzi kweli kweli, kisha tunamshuhudia pepo. Alikuwa ni mpatanishi wa watu wa Madina na ni mmoja kati ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Alikufa mwaka wa 43 pale Madina. Anasimulia, anasema mwaka ule wa kwanza Bwana Mtume anaingia Madina, mjini pale kulikuwa hapa kaliki, wote wakatoka kabisa kwenda kumpokea Bwana Mtume, na yeye hajawa Muislamu bado, akatoka na yeye kwenda kumtazama huyo anayedai kwamba ni mtume anavyosema. Alipofika pale akaonana na Bwana Mtume Muhammad face to face kwa mara ya kwanza, namuona Bwana Mtume anavyoamiliana na watu, anavyozungumza na watu, mapokezi yake, mpaka mwenyewe akajiridhisha akasema, inna hadha laysa biwajhi kadhabin, hakika huyu si uso wa mtu muongo kweli kweli. Naam, kilimfanya asilimu bwana huyu. Anasimulia, anasema miongoni mwa maneno ya mwanzo kweli kweli aliyoanza kuyatamka na kuyasema Bwana Mtume Muhammad katika hadhara ile wakati ule ni maneno haya yafuatayo, yapokee kwa masikio ya moyo na masikio ya mwili.
Anaeleza, anasema Bwana Mtume alisema, ya ayuha nnasu afshu salama wa at'imu ta'ama wasilu al-arhama wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalami. Enyi watu, afshu salama, zagazeni salamu ya kwanza hiyo, wa at'imu ta'ama, na lishizeni chakula ya pili, wasilu al-arhama, ungeni undugu ya tatu hiyo, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na msali usiku watu wamelala. Jambo la nne, tadkhuluna aljannata bisalamin, mutaingia peponi kwa amani. Mambo manne Bwana Mtume Muhammad anatusukumia. Jambo la kwanza alieleza akasema, afshu salama, zagazeni salamu. Ifshau salami ndo jambo la kwanza. Na kuzagaza salamu kuna aina mbili au kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, kuzagaza salamu ni usiwabughudhi watu, usiwakeri watu, ili uingie katika mafundisho ya Mtume pale aliposema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenziwe watasalimika kupitia ulimi na mkono wake. Au tafsiri ya pili ni maamkizi haya tunayozoea, maamkizi haya tuliyopewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maamkizi haya tuyazagaze kila kona, tukiwa msikitini, tukiwa barabarani, tukiwa maskani, tukiwa kazini, tukiwa majumbani, tukithirishe sana kupeana salamu. Hili ni jambo la kwanza Bwana Mtume Muhammad anahimiza na anaonyesha ikiwa tutashikamana nayo basi pepo ya Allah itakuwa ni mali yetu. Assalamu ismun min asma'illahi ta'ala. Assalamu ni jina miongoni mwa majina yake Allah jalla fi ula. Wa ifsha'u salami tariqun musilun limahabbatin baina almuslimina, na kuzagaza salamu ni njia yenye kuunganisha mapenzi baina ya Waislamu. Naam, salamu inaweza ikaleta mapenzi. Usilioni jambo dogo ukalidharau kweli kweli, lakini hilo linaweza kutupelekea sisi kuipata pepo yake Allah, kwani huna habari. Alimamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 43 amepokea Abu Huraira anasimulia ya kwamba Bwana Mtume Muhammad alizungumza akasema, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Mtume anasema hamutoingia peponi kwanza mpaka muamini, na wala hamutoamini mpaka mpendane. Hatuwezi tukawa na imani kabla hatujapendana, na hatuwezi kuipata pepo kabla hatujawa na imani. Bwana Mtume Muhammad akawauliza masahaba zake, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nisikuonesheni jambo ambalo jambo hilo mukilitumia, jambo hilo mukilitenda, jambo hilo mukilitekeleza litakufanyeni nyinyi kupendana. Mukipendana mutakuwa na imani, mukiwa na imani mutapata certificate ya kuingia peponi. Atadruna madha qala Rasulullah, munajua nini alichokisema Bwana Mtume Muhammad kwa kinywa tahara tena kipana? Akasema, afshu salama bainakum, zagazeni salamu baina yenu, zagazeni salamu baina yenu. Hilo litatufanya sisi kuwa na mapenzi, na tukiwa na mapenzi itatufanya kupata imani, na tukiwa na imani moja kwa moja tumeipata pepo yake Allah jalla fi ula. Ndugu zangu wa Kiislamu, salamu hili usilichukui kwamba ni jambo dogo kweli kweli, ukalichukulia kwamba ni amrun basitun sahlun jidda, kwamba ni jambo dogo kweli kweli, bali jambo hili ni jambo kubwa kabisa. Lau kunta ta'lam, kama ungelikuwa unafahamu hilo. Na ni salamu, ni maamkizi pekee ambayo tumepewa sisi Waislamu. Hutopata dini zingine ambazo zimepewa maamkizi maalumu kinyume chetu sisi Waislamu. Na huu ndio uzuri tuliokuwa nao. Wenzetu upande wa pili wanatafuta mpaka maamkizi ya bandia ya kuungaunga. Tukikutana tunapeana vipi? Tuseme Bwana Yesu asifiwe, wapi umepata? Lakini sisi Allah katupa maamkizi haya, na maamkizi haya yametoka katika ikulu ya mbingu ya saba. Huna habari? Amelisimulia hilo Allah ndani ya kitabu chake kitukufu alipozungumza akasema, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Allah anasimulia ndani ya Qur'ani, anasema fa idha dakhaltum buyutan, mtakapoingia kwenye majumba, fasallimu ala anfusikum, basi toleaneni salamu, peaneni maamkizi. Kisha akasema tahiyatan min indillah, ni maamkizi yaliyotoka kwa Allah jalla fi ula, ni maamkizi yaliyokuwa maamkizi yenye baraka, tena maamkizi mema kweli kweli. Salamu hiyo, wa huwa haqqun min huquqi almuslimina, wa huwa haqqun min huquqi almuslimina bainahum, na ni haki miongoni mwa haki za Waislamu tunazolazimika kutendeana na kufanyiana. Naam, mimi nina haki sita kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, ambayo nina wajibu kukutendea wewe kama vile wewe una wajibu kumtendea yeye, kama vile yeye ana wajibu kunitendea mimi. Aliyasema hayo Bwana Mtume Muhammad katika hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira, inatoka kwa Abu Huraira, Mtume akasema haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki ya Muislamu kwa mwenzie ipo sita. Nambari moja akasema idha laqitahu fasallim alayhi, wanapokutana njiani, wanapoonana Waislamu wawili, basi mtoleane salamu. Akikutana na mwenzie Muislamu ampe salamu. Ni haki katika haki ulionayo wewe juu ya ndugu yako. Kisha zinafuata na haki zingine alizozitaja. Akikutaka nasaha uweze kumnasihi, akikuita umwitike, akiumwa nenda ukamfanyie ziara, akifa lishindikize jeneza lake. Lakini kabla ya yote hayo imetangulia akasema mutakapokutana mupeane salamu. Walidhalika yapo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alizungumza akasema, tut'imu ta'ama wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif. Anasema Bwana Mtume Muhammad, lishiza chakula, natoa salamu kwa yule unayemfahamu na yule usiyemfahamu. Toa salamu kwa unayemjua na usiyemjua. Salamu haisubiri kutazamana usoni, ni mama yake fulani, ni baba yake fulani, au ni jirani yangu, bali yoyote yule ambaye utakayemuona anazo ishara za kuwa huyu ni Muislamu. Bwana Mtume Muhammad anasema mutakapokutana basi mpe salamu. Naam, watukufu wa Kiislamu, wa huwa sababun fi ziyadati al-ajri wathawabi. Hii salamu unaiona jambo dogo, bali ni sababu ambayo inapelekea kuzidishiwa ujira na thawabu mbele yake Allah jalla fi ula. Na ndani ya kutoa salamu muna ujira uliokuwa mkubwa kama ilivyokuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daud Na Imamu Ahmad katika musnadi wake na Alimamu Tirmidhi na Alimamu Nasai anaeleza, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa bwana Mtume Muhammad. Mtume kakaa na wanafunzi zake, anadarasisha, anafanya muhadhara. Punde akawa ameingia mmoja kati ya masahaba. Alipoingia mule akasema assalamu alaikum, faradda alayhi salam thumma jalas. Bwana Mtume Muhammad akarejesha salamu yake, kisha yule bwana akakaa. Alipokaa kwa dakika chache akasikika Bwana Mtume Muhammad anasema ashar, huyu bwana ana thawabu 10. Palipopita muda akaja mtu wa pili akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, faradda alayhi salam thumma jalas. Na yeye alipoingia akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Bwana Mtume akarejesha salamu yake, kisha yule bwana akakaa. Alipoketi tu Bwana Mtume Muhammad akasema 20, huyu bwana ana thawabu 20. Baada ya muda akaingia mtu wa tatu, naye akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akarejesha salamu ile. Alipoketi bwana yule, Mtume akasema 30, huyu bwana ana thawabu 30. Salamu imegawanyika katika vipengele vitatu. Assalamu alaikum, kipengele cha kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kipengele cha pili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kipengele cha tatu. Unaposema kipengele kimoja kipengele cha kwanza una thawabu 10 kwa muda wa sekunda moja. Unaposema kipengele cha kwanza na cha pili una thawabu 20 kwa muda wa sekunda moja. Unapoitoa salamu kwa ukamilifu wake unajiandikishia na kujiwekezea katika Banku Rahman thawabu 30 kweli kweli. Jambo hili lina ajra na thawabu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Kwa kumalizia kipengele hiki, salamu hii au maamkizi haya yalianza lini? Yalianza pale ambapo Allah alipomuumba baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Imekuja hadithi katika kitabu cha Imamu al-Bukhari na Muslim. Abu Huraira anasimulia, anasema kwamba Bwana Mtume Muhammad alisema, lamma khalaqa Allahu Adama qala idhhab fasallim ala ulaika nafarin min almalaikati julusun. Pindi Bwana Mwenyezi Mungu alipomuumba Adam akamaliza kwa ukamilifu wake, akampulizia na ruhu, alimpa maagizo akamwambia, nenda katika kundi lile la malaika walioketi pale, kisha uwape salamu. Hiyo salamu itakuwa ni tahiyatuk wa tahiyatu dhurriyatik, itakuwa ndiyo maamkizi yako wewe na maamkizi ya watoto zako. Adamu akenda katika kundi lile akasema assalamu alaikum. Malaika na wao wakasema wa alaika assalamu, assalamu alaika wa rahmatullah. Na hapo ndipo ilipokuwa mwanzo kabisa wa maamkizi mema haya mpaka sasa, mpaka mwisho wa dunia. Naam, watukufu wa Kiislamu, jambo la kwanza ambalo litatupelekea sisi kuipata pepo ya Allah kwa usalama ni kuzagaza salamu baina yetu. Kisha jambo la pili, Bwana Mtume Muhammad akasema, akaonesha itaamu taami, kulishiza chakula. Sijui katika mji wenu huyu, lakini jambo hili kwetu kule ni sunna ambayo imepotea kweli kweli, ni miongoni mwa sunna ambazo zimezimika kabisa kabisa. Jambo la kulishizana chakula ni jambo ambalo watu wamesahau, lakini ni moja katika jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad alilitolea maagizo na akaonyesha kwamba ni moja ya jambo litakalotupelekea sisi kuipata pepo. Kulishizana chakula, ndugu zanguni, sawa siku ya Jumua kama ya leo, ukatoka nyumbani ukawachukua watu wawili watatu karibu nyumbani, hili jambo lina ajira na thawabu kubwa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Sisi kwetu kule Bujumbura miaka ya 70 80, wanatueleza watu wazima, wazee wetu walikuwa na mfumo kama huyu, mfumo wa mapenzi, Mfumo wa kupendana, wa kupeana, wa kuitana, kupeana mialiko. Siku ya Ijumaa kama ya leo alikuwa akimaliza baada sala, anatoka na watu wawili watatu, anasema karibuni nyumbani kwa ajili ya kuchangia chakula cha mchana. Hili jambo waliendeleza nazo wazazi wetu au wazee wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Liliwafanya Mwenyezi Mungu kubariki mji ule ulipata baraka tele kweli kweli. Mungu aliwabarikia watoto, Mwenyezi Mungu aliwabarikia wake, Allah aliwabarikia chakula, Allah aliwabarikia vitu vingi. Lakini watu walipotupa sunna hii na hawakujibidisha na mafundisho Bwana Mtume Muhammad, ikawa ni jambo zito kweli kweli, na ile baraka yote ikawa imeondoka kabisa kabisa. Jambo la kulishiza chakula ni moja katika mambo ambayo yanaweza kutufanya kuipata pepo. Al-Imam Tabarani amepokea hadithi ya kwamba yuko bwana mmoja anaitwa Hani, alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, kasema ya Rasulullah, ayu shay'in yujibu liljanna, ni jambo gani ambalo linaweza likaniwajibishia pepo? Mtume Muhammad akasema kwa kinywa kipana, alaika bihusni lkalami wa badli taami, ni juu lako kuwa na maneno mazuri na kulishiza chakula. Tukilishiza chakula tunaweza kuipata pepo. Na Allah aliwasifu wanaolishiza chakula katika Qur'ani, akasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Allah anasema na wanalishiza chakula kwa maskini na mayatima na wafungwa. Tena Allah anasema wanakitoa chakula hicho ala hubbi, japokuwa wao wanakipenda lakini wanalishiza watu. Allah anasema wanafanya hivyo hawahitaji, hawalishizi, wanalishiza ila ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wenyewe wanasema innama nut'imukum liwajhi llah, sisi tunakulishizeni kwa ajili ya Allah, hatutaki kutoka kwenu malipo wala shukurani. Watukufu wa Kiislamu, suala la kulishiza chakula ni suala nambari 2 ambalo lilieleza Bwana Mtume Muhammad linaweza kutufanya sisi kuipata pepo. Kama anna it'ama ta'ami lidhaifin min kamali al-imani, kama vile kulishiza chakula kwa mgeni ni katika ukamilifu wa imani. Alisema hayo Bwana Mtume Muhammad, kasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, anayemwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Hili jambo linaweza likatufanya sisi kukawa na imani kweli kweli, na tulishize chakula pale ambapo kunahitajika hasa. Watazdadu fadilatu it'ami lahu fi alwaqti alladhi tazdadu alhajatu lahu, na fadhila ya kulishiza chakula inazidi kweli kweli wakati ambapo watu watakuwa na haja ya chakula hicho. Watu ambao mtawaona ni wahitaji kabisa kabisa, hao ndo muwape kabisa, muwalishize, na hapo ndipo tutakuwa tumefikia kiwango kizuri na kiwango chenye kupendeza kweli kweli. Watukufu wa Islam, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walilitambua hilo, walilifahamu kweli kweli umuhimu wa kulishizana chakula. Baada ya kusoma kwenye chuo cha Bwana Mtume Muhammad mwaka wa 18 katika tarikhi inaandikwa hivyo, pale Madina kulipatikana na ukame kweli kweli, mazao yakawa hayakupatikana, njaa ikatanda pale Madina. Ilikuwa katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Uthman ibn Affan ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume, tena alikuwa tajiri kweli kweli. Masahaba wa Mtume Wamegawanyika kama hizi tunavyogawanyika sisi maisha yetu. Uthmani ni mmoja katika watu waliokuwa wanamiliki. Alipoona hali ile, alikwenda akaitisha mizigo kweli kweli, inavuka boda inaingia pale Madina, mizigo mangamia yamejazana ngano, analeta Uthman ibn Affan. Wafanyabiashara walipoona hali ile, basi wakaitana wote, wakenda kuuliza mzigo wa nani, wakasema wa Uthman. Wote wakafanya kikao na Uthman ibn Affan. Wanajua mjini kumekuwa njaa, kwa vyovyote vile watakavyo watauza kwa vyovyote vile tu. Wakamwambia Uthman, tuambie sisi kwenye bidhaa moja sisi tutakupa mbili ili upate faida. Uthman aliwatazama akamwambia, mimi siuzi, yupo tayari ambaye kishanipa zaidi ya hizo. Wakasema basi sisi tutakupa tatu, kwenye moja tutakupa tatu. Akasema yupo tayari ambaye kishanipa zaidi ya hizo. Wakasema basi sisi tutakuwekea nne. Akasema yupo tayari ambaye kishanipa zaidi ya hizo. Matajiri ndo sisi, wanatazamana, nani ambaye atakubali kula hasara kiasi hicho? Ilibidi wamuulize Uthmani, nani ambaye amekubali kula hasara kavuka hapa tulipoishia sisi? Nani huyo? Atadruna madha qala lah, hivi mnajua nini alichowaambia? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisaili almuslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Ikhwani, ha ana a'udu ilaykum wa usikum bitaqwa Allahi miraran wa tikrara, wa nas'alu Allaha al-azim al-jalil an yaj'alana min almuttaqin almukhlasin lah. Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara nyingine na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Mnajua nini Uthman alichowaambia baada ya kumuuliza tueleze nani huyo tajiri aliyekubali kula hasara kiasi hicho? Uthman akazungumza kweli kweli kwa kinywa kipana, akasema Allah, yeye ndiye ambaye amenipa zaidi. Nyie mmeishia kwenye nne tu, yeye amevuka mpaka zaidi ya hilo. Wanamuuliza vipi, amemuuziana vipi na Allah? Nasema nyinyi hamjapata kusikia ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yoyote ambaye atakayekuja na jema moja atalipwa 10 mfano wake. Nyinyi mmeishia kwenye nne. Allah ananiambia mimi nikitoa moja tu ananipa 10 mfano wa hicho nilichokitoa. Mzigo wote huyu siuzi, unatolewa lillah kwa ajili ya kulishiza watu. Litizameni hilo, ni jambo la pili. Jambo la tatu, Bwana Mtume Muhammad akasema wasilul arhama, naungeni undugu. Silatul arhami ndio jambo la tatu, na hili jambo ni jambo zito kweli kweli. Familia nyingi zimeanguka kabisa kabisa. Kuunga undugu sawa min jihati al-ab au min jihati al-um, sawa iwe ni upande wa baba, sawa ni upande wa mama, awe ni shangazi, awe ni mjomba, awe mamdogo au bamdogo na mfano wa hawa. Kuunga undugu ni jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad anahimiza. Familia nyingi zimekaa kama maadui kweli kweli. Mwaka wa 5 sasa hivi hawazungumzi. Watoto wa baba huyu hawaendi kwa baba yule, watoto wa baba yule hawaji kwa baba huyu. Wanachofia nini? Ardhi ambayo kaiacha baba. Hilo limewafanya miaka 10 hawazungumzi kweli kweli, na wamekuwa wakali kabisa kabisa, mpaka ukimwendea mmoja wao ukamuuliza kwa nini mna magomvi na ndugu yako, tizameni jinsi mtakavyosuluhisha, majibu yatakayotoka hapo, mimi sitomsamehe fi dunya wal akhirah. Atadri al akhirah? Hivi wewe unaijua akhira? Acha kugusa akhira bwana mkubwa.
Huko hapagusiki kweli kweli. Huko kuna mahkamatul ilahiyatil adila, kuna mahkama ya Allah yenye uadilifu kweli kweli. Mwingine anasema hata teremke malaika Jibrili sintokufa nimemsamehe. Jibrili anaweza akateremka kwa mpuuzi kama wewe. Tazama ndugu yangu, hii ni dunia isikughuri. Qur'ani ukitazama kuna mistalahati ambayo Mwenyezi Mungu utakuta ameitumia, kuna ibarati utakuta zimetumiwa ndani ya Qur'ani. Allah anasema afala tasma'un, afala tatadhakkarun, afala ta'qilun, afala tubsirun. Utaona ibara hizi zinajirudia. Hivi nyinyi hamuna akili? Hivi nyinyi hamuoni, hamsikii, hamtafakari, hamzingatii? Allah anauliza ndani ya Qur'ani, nyinyi mnachofia ni ardhi. Huyo baba ambaye ndo muasisi wa ardhi yenyewe, hatujui alivyoipata, ameipata vipi? Alinyang'anya, aliiba, alidhulumu, hatujui. Sisi tumekuja tunaona ardhi ndo hiyo. Ikiwa yeye ndo muasisi mpaka leo tunazungumza yupo chini ya madongo, na pengine yupo anaulizwa maswali kutokamana na ardhi yenyewe hiyo. Kama yeye ndo mwanzilishi wa ardhi hiyo, lakini tumemweka chini ya udongo, fama balu ana wa ant. Sasa mimi na wewe tunafia nini? Mimi na wewe tunafia nini mpaka miaka 10 tusiongei? Sisi wana ndugu, nyinyi hamjasoma ndani ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad mwenyewe sema la yahillu lirajulin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali kwa mtu, bimaana haramu mtu kumuhama ndugu yake zaidi ya siku 3. Wako watu hapa Dar es Salaam wanamwambia Bwana Mtume Muhammad acha siku 3, sisi tuna miaka 3. Tena akaonyesha ile reaction. Bwana Mtume anasema yaltaqiyani fayuridu hadha wa yuridu hadha, wanapokutana njiani huyu anampuuza huyu na huyu anampuuza huyu, huyu anamwona mwenzie mpuuzi na huyu anamwona mwenzie mpuuzi. Ukiwatazama haya, wana ndugu hawa wawili, wote wana ndugu. Maa alasafi shadidi khamsu salawatin, kinachoumiza zaidi wote ni sala 5 wanasali msikitini, lakini wamekaa kama maadui. Bwana Mtume Muhammad aonyesha tunge undugu, tutazame mambo madogo madogo yasitufanye sisi tukafia bure. Watu kugombana ni suala la kimaumbile, haliepukiki hilo. Waligombana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, funua tarikhi itakueleza. Waqa'atul Jamal, waqa'atus Siffin, ilikuwa ni baina ya sufufu za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Licha ya hapo, wako masahaba waliogombana mpaka Mtume anawaambia watu acheni mambo ya ukabila. Mwanzo ilikuwa ni vurugu zilizotokea baina ya watu wawili, ni jambo la kimaumbile. Hata Qur'ani imelionyesha hilo, wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, yakitokea makundi ya waumini, makundi mawili tusuluhishe ya waumini. Maana waumini wakiwa wamegombana, akitokea makundi ya waumini, tena sema weka mstari chini ya kilima hicho wa in taifatani minal mu'minina, waumini kumbe wanaweza wakagombana. Sasa tizameni mambo madogo madogo kama wana ndugu, tukae chini. Bwana Mtume anaeleza, anasema wasilul arham, ungeni ndugu. Wako baadhi ya watu Allah amewaneemesha kweli kweli, lakini ndugu zao hawafaidi kwa zile neema walizonazo. Yuko ridhaa kumsaidia mtu wa pembeni kuliko kumsaidia ndugu yake. Anavyo, anamiliki, ana maghorofa, lakini ndugu zake wako vijijini, pengine wanalala njaa. Haya ndio mafundisho ya Uislamu, Mtume ametufundisha mapenzi baina ya wanandugu. Tazama Abu Talha, iliposhuka ile aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, bwana huyu Allah anasema hamtofikia kuwa wema mpaka muyatoe yale munayoyapenda. Abu Talha alikuwa na shamba lake liko sehemu ni Bayruha, alikwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad, kaambia Rasulullah, kuna aya nasikia imeshuka imeteremka. Sasa mimi katika mali zangu hakuna ninachokipenda kinyume na hili shamba langu la Bairuha. Sasa mazao nitakayoyapata mwaka huyu yote nayatoa lillah, kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Unadhani Mtume alimwambiaje? Kamwambia hayo mazao utakayoyapata mwaka huyu yakusanya yote, kisha wapelekee ndugu zako.
Baada ya kumpa pongezi, bakhin bakhin, biashara imenoga, kisha akamwambia kusanya hizo mali zako wapelekee ndugu zako. Mtume anaonesha watu kuwa na mapenzi. Kwa nini kamwambia mpe? Aliona kwamba ndugu zake ni wahitaji. Na hata unapotaka kutoa sadaka, ikawa ndugu yako anastahiki katika sadaka ile, basi yeye ndo awe ni wa kwanza kabisa kuliko mtu mwingine kupewa sadaka ile. Yote hii inaonyesha umoja na mapenzi ametufundisha Bwana Mtume Muhammad. Tuache chuki, roho mbaya, tuache kwa ndugu zetu, tutazame mambo ambayo yatakayofanya kuwa na mapenzi. Na kama wapo wana ndugu wasiozungumza, watazame kulusuluhisha hili kabla malakul mauti hajaja kuchukua roho zao. Liwekeni haraka haraka, kwa sababu wana kibarua kikubwa huko wanapoelekea. Watukufu wa Kiislamu, imekuja hadithi, Al-Imam al-Bukhari na kitabu chake kinaitwa Al-Adab al-Mufrad, amepokea hadithi katika kitabu hicho, Mtume anasema la yadkhulu al-jannata qati'u rahimin, hatoingia peponi mwenye kukata undugu. Yeyote yeye ndo atakuwa ni sababu ya kukata undugu, huyo haipati pepo kweli kweli. Na ipo hadithi katika kitabu cha Abu Daud, Mtume anasema ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu ta'ala li sahibihi al-uqubata fi ad-dunya ma'a ma yudakhiru lahu fi al-akhirah mithlu al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Bwana Mtume Muhammad anasema hakuna dhambi ambayo inastahiki kuharakishwa kweli kweli, hakuna dhambi ambayo mwenye nayo anastahiki kuharakishiwa adhabu katika hii dunia, pamoja na kuwa huku akhera amelimbikiziwa ya zaidi, mfano wa uovu na kukata undugu. Watukufu wa Kiislamu, kipengele cha mwisho kilikuwa ni qiyamul laili, kusimama usiku, lakini muda wetu umetutupa mkono, hili hatutolisharihisha sana kweli kweli. Lakini Mtume alisema wasallu billaili wannasu niyam, na msali usiku watu wamelala. Ni moja katika ibada muhimu kweli kweli, adhimu kabisa kabisa. Watu tujibiidishe, ikiwa kama huwezi kufanya siku zote, basi walau mara fil usbu', japokuwa mara moja katika wiki. Fattaqullaha mastata'tum, mche Allah kadri mutakavyoweza. Ukiweza mara moja kwa wiki fanya hivyo, lakini usiachi masiku, miezi, miaka inakatika bila kuifanya ibada hii ya kusimama usiku. Wengine wameifanya ni ibada ya Ramadhani tu, inapofikia kumi la mwisho la Ramadhani ndio unawaona wanajibidisha kabisa kusimama usiku, lakini ibada ambayo inatakikana ifanyiwe kila siku ikiwa kama utaweza, hilo litatufanya sisi kuipata pepo yake Allah na litatufanya sisi kuwa na sehemu yenye kuinuka. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alisema wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Weka kilma kwa chini ya kilma asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, asema Allah, na usiku simama tahajjud, hiyo ni sunna kwako wewe Bwana Mtume Muhammad. Huenda katika kusimama usiku Allah akakuweka na nafasi yenye kusifiwa, yenye kuhimidiwa kweli kweli. Waja wema wote unawafahamu wewe, ibada kama hii ilikuwa haiwatupi mkono kabisa kabisa, mpaka Qur'ani kawasifu tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, walikuwa mbavu zao zikiachana na vitanda, wanakaa katika musalla wakiinua sauti kwa mmiliki wa mbingu na ardhi wakimwomba Allah. Anasema kwa mambo mawili tu, khaufan, kwa kuwa wana hofu ya kuingia katika moto wake Allah, wa tamaa, na wana tamaa ya kuipata pepo yake Allah. Hilo ndio limewafanya wasimame usiku kwa ajili ya Allah. Mpaka waaminifu Qurani ikawataja akasema, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, walikuwa usiku wanalala kidogo. Wa bil ashar, ashar ni ule muda wa kula daku karibu na alfajiri. Anasema walikuwa wakiamka wakifanya istighfar kwa ajili ya Allah. Hivyo inatakikana tuwe na pupa kabisa ya kujibidisha kusimama usiku. Haya mambo manne niliyokupa, Kutoka kwa mtume wetu Muhammad asema atakayeshikamana nayo basi pepo ya Allah itakuwa ni mali yake, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana a'da'aka a'da'a ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila wa ruddana ila al-kitabi wa sunnati nabiyyika raddan jamila. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل الباطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اخرجنا من الشقاوة إلى السعادة ومن الإهانة إلى الكرامة ومن الذل إلى العز ومن السقط إلى الرضا ومن النار إلى الجنة ومن الفقر إلى الغنى ومن الإيساء إلى الإحسان ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.